Maeneo mengi ambayo upangaji na urasimishaji umefanywa vizuri na vipato kwa maana ya kodi vinaongezeka. Tumekuja Mwanza hapa pia ni hivyo hivyo. Kwa hiyo niwahakikishie SHIUMA iko pamoja na serikali na nimhakikishie Mheshimiwa Rais kwamba SHIUMA imekusanya wamachinga wengi. Yaani hatuwezi kukubali kundi hili la machinga liwe kichaka cha matajiri kukwepa kodi. Sisi SHIUMA hatutaki mtu awe machinga milele, tunataka machinga akue. Kwa hiyo wale waliokuwa zoezi hili linawaondoa moja kwa moja na kuwapeleka maeneo ambayo wanastahili kuwepo. Lakini la mwisho, nitakuwa mchoyo wa fadhila sana, niko jijini Mwanza, kama sitashukuru serikali ya Mwanza. Naishukuru sana serikali ya Mwanza, namshukuru mkuu wa mkoa, namshukuru mkuu wa wilaya, lakini kipekee na mkurugenzi hapa. Tumekuja hapa tumeona namna gani wamefanya kazi kubwa sana kwa kushirikiana na viongozi wa machinga ndani ya jiji hili. Kuna masoko makubwa sana yanajengwa ya kimkakati. Siwezi kuyataja yote hapa, nikianza kuyataja yote hapa itakuwa shida sana. Kwa hiyo niwapongeze sana, lakini nipongeze serikali tena, narudia, na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia kwa kuendelea kuweka nguvu na fedha nyingi kwenye kundi hili. Kundi hili kumbuka kwamba ni kundi ambalo linahitaji kubembelezwa hivi kwa sababu limepata mateso kwa miaka mingi sana. Kwa hiyo analitendea haki kwa kuwekeza fedha huko na wala asitokee mtu wa kulaumu sana. Maana nimeona mimi kama msemaji niseme haya kwa sababu nimeona watu wanaanza kusema hili kundi sasa inakuwa kila kitu machinga, kila kitu machinga. Lakini la mwisho kama shirikisho na mimi kama msemaji, naomba niwakanye wanasiasa, hasa wabunge wetu ambao wako bungeni, watuachie machinga. Sisi tunafanya kazi kuisaidia serikali. Hakuna mtetezi wa machinga zaidi ya shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania SHIUMA linaloongozwa na mwenyekiti Matondo. Kwa hiyo wabunge wengi tunaelekea kwenye uchaguzi, mnaweza mkatugawa na kutuharibia mipango yetu ya vision ya mbali dhidi ya watu tunaoongoza. Sisi ni wamachinga. Kwa hiyo watu wache, na wakitaka mawazo ya kimachinga waje kwenye shirikisho, tutawapa mawazo, tutawapa utaratibu, watatusemea bungeni. Kauli ambazo zinajifanya kwamba wao ndio watetezi sio sawa, ni kauli ambazo sio nzuri. Tunafahamu tunachokifanya, hatuwezi kuwauza wenzetu. Changamoto zipo, lakini kinachofanyika sisi kama viongozi ni lazima tujitahidi kuwapa elimu wale wenzetu ambao muda mwingine wanachelewa. Mimi niseme wanachelewa kuelewa safari yetu, kwamba sisi sio wachafuzi wa mazingira bali ni wafanyabiashara wenye changamoto ya maeneo ya kufanya biashara. Miaka ya nyuma mnafahamu watu walipigwa mabomu, watu waliumizwa, lakini serikali imetutambua. Sasa tutoke kwenye harakati, tukae kama taasisi, tuiambie serikali ndoto yetu ni nini, tujipambanue, tusije kwa watu wa vurugu vurugu kila wakati, tusije kwa watu wa kulalamika kila wakati. Muda wa kulalamika umeisha. Kinachowaumiza wanasiasa niwaambie waandishi wa habari, taasisi ikiwa huru inakutana moja kwa moja na serikali. Leo hii, zamani kabla hatujatambuliwa, tulikuwa tunawapelekea madiwani malalamiko yetu na shida zetu. Kwa akienda kule analalamika, anaonekana ni jembe. Tuliwapelekea wabunge malalamiko yetu. Kwa akienda kule analalamika, anaonekana ni jembe. Sasa hivi sisi ni taasisi, tunakutana na serikali kama hivi mnaona kama kilichopita tulikuwa na DC hapa, tulikuwa na mkuu wa mkoa. Kwa hiyo hiyo inawanyima fursa ya wao kufanya siasa zile jepesi, na mwanasiasa mzuri hawezi kutegemea siasa za aina hiyo, kwa sababu yule mtu anayetaka madaraka matatizo yake ni mtaji, lakini yule ambaye yuko madarakani mtaji wake ni kutatua matatizo. Kwa hiyo sisi kama wamachinga tutakuwa makini, hatuwezi kukubali kutumiwa na wanasiasa, lakini hatuwezi kukufanya sisi kama nyuma geuka kama zamani. Imradi tu serikali imetambua, tutasimama na serikali na sio na wanasiasa.
Kwa majina naitwa Bwana Octavian Maximilian Kishankara ambaye ni katibu msaidizi wa soko la Kiloleli ambalo kimsingi ni soko la wilaya Ilemela. Karibuni waandishi wa habari kufika kwenye eneo letu kuona mazingira ya soko letu jinsi yalivyo. Soko ambalo tunategemea kwamba ni soko ambalo limekuwa suluhisho kwa machinga na wafanyabiashara ambao ni wajasiriamali wa mambo mengi. Kama eneo hili tulilopo ni eneo la ndizi ambalo linapokea magari kutoka mkoa wa Kagera hususan wilaya ya Karagwe. Kwa asubuhi eneo hili ni eneo ambalo linawasaidia watu wengi sana kutoka Misungwi, Magu na sehemu nyingine. Kwa hiyo ndizi zinafikia hapa na zinakuwa zinasambaa kutokea eneo hili kutumia bajaji na usafiri mwingine.
Kwa utaona kimsingi soko la wilaya Ilemela, soko la Kiloleli lina fursa nyingi sana. Lakini pia mmeweza kuona mle ndani kwamba tuna maeneo mengi sana ambayo yameweza kuwapokea wamachinga na bado tunaendelea kuwaomba waje kwenye eneo letu la soko la wilaya, lakini na masoko mengine ambayo yako ndani ya wilaya yetu. Maana yake tunajua kwamba watu hao wakiwa kwenye maeneo sahihi, hata serikali itakuwa rahisi kuwasaidia. Kama mama ambavyo anasema kwamba niko tayari kuwasaidia vijana, niko tayari kuwasaidia machinga, lakini nitawasaidia wakiwa wapya, hawezi kuwasaidia wakiwa barabarani. Na sisi kama viongozi wa soko tuna dhamana ya kuwapokea watu bila masharti magumu. Tumeweka nafuu sana, hatulipi hela yoyote kwa mjasiriamali au kwa machinga yoyote ambaye anakuja soko la wilaya Ilemela Kiloleli. Yeye ni kuja na mzigo wake, sisi tukampa banda. Tuna banda zaidi ya 1600 ambazo hazina watu, ziko wazi. Kwa hiyo mtaona ni kwa namna gani bado soko la wilaya Ilemela Kiloleli linahitaji wafanyabiashara, machinga. Tunaomba watoke kule mitaani waliko waje kwenye soko letu na tutawapokea. Hawana kiingilio chochote, wao ni kuja kupanga biashara maeneo yako safi. Tuna vyoo, tuna maji, umeme. Kwa tunaamini tutaendelea kufanya biashara katika mazingira yako bora zaidi.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.